Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Pia jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watuhumiwa nane au wanaojihusisha na au wananufaika na matukio ya wizi wa mifugo. Na hao wamekamatwa katika operation inayoendelea mkoani humu, na hii imefanyika maalum kwenye eneo la Kilosa, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, na ilifanyika kuanzia Machi 17 mpaka sasa ikiwa bado inaendelea. Watuhumiwa waliokamatwa wamekamatwa wakiwa na kilogramu 240 za nyama ya ng'ombe ambayo waliipata kwa njia ambazo ni za uhalifu. Waliokamatwa na nyama hiyo ambayo imechinjwa bila kufuata taratibu za afya na sheria ni Baraka Melchior Matias miaka 37, Charles Elia Juma ana umri wa miaka 22, Pasco Kombania Nindi mwenye umri wa miaka 33, Dase Yogera Shimbu miaka 29, Omari Ali Mzora mwenye umri wa miaka 26, Jafet Mamkwe miaka 73, George Jafet Mamkwe umri wa miaka 32 na Jamet Tobias mwenye umri wa miaka 26. Wote hao ni wakazi wa wilaya ya Kilosa. Upelelezi wa awali umebaini kuwa watuhumiwa wanajihusisha ama wanashirikiana na wezi wa mifugo. Wakishaiba mifugo hiyo wanachinja nyakati za usiku na kuuza kwa walaji kinyume cha sheria. Kwa hiyo jeshi la polisi napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wote hususan wanyama kufuata utaratibu wa manunuzi na uuzaji na hata uchinjaji ili kuepuka madhara kwa jamii yanayotokana na nyama isiyopimwa. Aidha, linawataka wananchi kuacha kununua nyama kwenye mabucha bubu na kuhakikisha wanakagua muhuri wa afisa mifugo hasa kipindi hiki cha tunapoelekea kwenye sikukuu hizi za Eid al-Fitr. Wakati huo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kama ilivyo utamaduni, linapenda kuhakikishia usalama wa wananchi na wakazi wote wa mkoa huu wa Morogoro, lakini pia wasafiri na wageni ambao wanakuja kwenye mkoa wa Morogoro wakati huu wa sherehe takatifu za Eid al-Fitr. Tunawaahidi kwamba usalama utaimarishwa kwa kushirikiana na wadau wote wa amani kwa kusimamia doria katika mitaa tete, nyumba za ibada na barabara kuu ili kuweka mazingira salama kwa watumiaji wote wa barabara wakati wote wa swala za Idi na zile ambazo zinaambatana nake. Kwa hiyo ulinzi utaimarishwa na kufuatiliwa ili kulinda maisha ya watu na mali zao. Jeshi la polisi linawahimiza wazazi na walezi kuzingatia usalama wa watoto na familia kwa ujumla, hasa kipindi hiki cha mvua za masika. Wazazi na walezi wadhibiti michezo hatarishi ya watoto wao kama vile kuogelea kwenye madimbwi au maji yenye kina kirefu, ulaji ovyo wa vyakula na unywaji holela. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawatakia heri waumini wote wa dini ya Kiislamu na wananchi wote sikukuu njema ya Eid al-Fitr.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka.